Anamwogopa Yesu wa dhambi, ni kilio, ni huzuni mama, ni kilio, ni huzuni wa dhambi, ni kilio wa dhambi, ni huzuni mama.
Dhambi ilinifanya nionekane kama mtoto mbwa.
Unanisikitisha mama, unapong'ang'ania pombe ambazo zimeua wengi. Oh, unanisikitisha dada yangu, unapong'ang'ania ukahaba wakati umeua ndugu zetu wengi. Oh, umeacha yatima wengi, umeacha wajane wengi, wajane wenye umri mdogo mdogo. Wewe dhambi, dhambi, wewe hauna huruma dhambi. Umeacha ukiwa nyumbani, yamebaki magofu, nyumba kimya.
Dhambi naizungumzia kwa namna ambayo iliumiza maisha yangu na mwili wangu. Ndio maana nasema dhambi hauwezi ukashindana nayo, dhambi itakuumiza tu. Hii dunia walikuwepo masupasta wengi wenye majina makubwa, lakini dhambi iliwaondoa katika namna ya wepesi tofauti na majina yao. Walikuwapo mamisi warembo wa dunia, lakini waliondoka kiwepesi tofauti na majina yao. Watu waliobeba msalaba ndio waliondoka kwa heshima. Ndio maana nakwambia iko tumaini katika Kristo. Iamini Injili ya Mwokozi, yeye ni badiliko.
Mshahara wa dhambi ni kilio, ni huzuni mara, ni kilio mataifa mengi, ni huzuni wa dhambi, ni kilio wa dhambi, ni huzuni mara, ni kilio, ni huzuni mara, ni kilio mataifa mengi, ni huzuni wa dhambi, ni kilio wa dhambi, ni huzuni mama.
Unanisikitisha kaka yangu, unapong'ang'ania sigara wakati zimeua wengi. Unanisikitisha dada yangu, unapong'ang'ania ukahaba wakati umechinja wengi. Nyumba nyingi zimebaki magofu.